Ewana, leo tupo na Expendable hatua ya kwanza. Ewana, Expendable ni moja kati ya picha ambazo ziliuza sana na kuteka soko la movie za kivita na zikadumu katika muda mrefu. Ewana, Expendable imetoka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya mwisho ni ya nne. Ewana, movie hii kwanza kabisa kama ulikofahamu, movie hizi zilitengenezwa na story nzima imetoka kwa mtaalamu anajulikana kama Stallone Rambo mwenyewe, na aliamua kuweza kuwaita mastaa wote wa movie kisha wakaigiza movie hiyo. Ewana, movie hii inajulikana kwa jina la Expendable. Expendable humo ndani utamkuta Jason Statham, utamkuta Rambo, utamkuta Jet Li, utamkuta Dolph Lundgren, utakuta wote mastaa wa movie wote waliocheza movie zote za miaka yote kuanzia mwaka 1980 kuja juu, mastaa wote lazima utawakuta humo. Ewana, movie hii hem tuweze kuangalia Expendable 1 ambayo yenyewe ilikuwa inamhusisha mtaalamu Rambo na Jason Statham, ambao wao walifikiria kwamba kazi ambayo wanaenda kufanya ni nyepesi huko kwa Vietnam, na walikuwa wanaenda kuwakomesha hao wa Vietnam na kuweza kukomboa baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameagizwa. Hivyo walikuwa wamepewa pesa, kitita cha pesa waweze kufanya hiyo kazi. Bwana, walipoenda kule wawili walikuta kazi ni ngumu sana, kazi ni ngumu kinoma, na walivyoenda basi walishindwa, ilibidi warudi watafute vijana ambao watakuja kuwasaidia. Ndipo walipoenda kuwasaidia kufanya kazi, ikawa kazi nzuri nzuri. Bwana, katika movie hii kwanza upande wa majambazi na upande wa masterling umehusisha wote. Masterling wamekuwa ni wale wakubwa, mfano kama Scott Adkins amecheza kama nafasi ya kuwa jambazi, na Dolph Lundgren amecheza upande wa jambazi, na Van Damme amecheza upande wa jambazi. Hivyo unaweza kucheki ni jinsi gani ambavyo walijitahidi ku make sure kila kitu kinaenda fresh. Wana katika movie hii, baada ya hapo Mastering waliocheza waliohusika sana ni wakina Jet Li pamoja na kina Arnold Schwarzenegger. Hao ndio mastering wakubwa sana ambao waliungana na Rambo, ambapo Rambo yeye ndio alikuwa mkuu wa madili, yeye ndio alikuwa mkuu wa kikosi ambaye alikuwa yeye kila kitu kipo chini yake, na hususa hata movie ipo chini yake, na hiyo ndio movie yake ya mwisho kuigiza hadi hapo alivyostaafu masuala ya kuigiza hadi hivi sasa. Wapo na mtaalam Rambo ni marafiki wazuri sana, hata picha unaweza kuzipata wakiwa wanapiga wote. Leo nasema asante, sina la ziada. Pamoja.